Ambao imani yao imehusishwa ndani ya Yesu Kristo, na kuna wengine ambao ni wachache ambao hawajaweza kuelewa kuhusu imani hiyo ambaye ni imani ya Wakristo. Ingawa pia katika imani hiyo ya Wakristo wamegawanyika katika sehemu mbalimbali ama madhehebu mbalimbali katika kumwabudu Mungu wao. Ingawa Biblia ni kitabu kimoja ambacho wanakitumia, lakini hawajaweza kukubaliana imani moja tu ili waweze kuabudu katika njia moja. Lakini wakifika kwenye kuabudu utapata ya kwamba wanahitalafiana kiasi, na vile vile utapata ya kwamba wengine ambao si Wakristo, ambao ni wa imani zingine mbalimbali, pia wao utapata ya kwamba wamekosa kuelewana, pia wamegawanyika katika sehemu mbalimbali katika hali ya kumwabudu Mungu wao. Ila ukweli ni kwamba, ukweli usiopingwa ni ya kwamba Mungu ni mmoja ambaye amewekea wanadamu wote njia moja, kabila zote na lugha zote, mataifa yote. Mungu mmoja amewawekea njia moja ya kumwabudu, lakini wanadamu wamejitungia ibada zao kwa sababu watu wametumainia akili zao kuliko kumtumainia Mungu. Na wakati watu wanapokuwa wametoka ama wanafanya kinyume cha Mungu, basi kabla ya Mungu kuleta hukumu, kwanza anaanzia kuwatuma wahubiri, anaanzia kuwatuma wajumbe ili wawarudishe watu kwenye njia sahihi ya Mungu. Kwa hivyo kama watu wangekuwa wako katika njia iliyo sawa, nafikiri ya kwamba hata mahubiri haingekuwa mengi, kwa sababu tayari watu wangekuwa washarudi kwenye njia iliyo sahihi. Lakini wakati wanadamu wanapofanya kinyume ama wametunga ibada zao ambazo ni kinyume na ile ambaye Mungu ameweka, basi Mungu anaamua kuwatuma wajumbe, kuwatuma wahubiri waweze kuwatangazia watu njia iliyo sahihi ya Mungu. Njia iliyo sahihi ya Mungu ni moja tu, ama unaweza ukasema ukweli ni moja, hakuna ukweli mbili. Ukweli ni mmoja tu, hakuna ukweli mbili. Sasa huu ukweli mmoja ndio watu wamehitalafiana kuujua. Kila mtu ukimuuliza anasema anajua, lakini wanahitalafiana. Sasa hakuwezi kuwa wote wanajua wakati wanapohitalafiana. Lazima yule ambaye ametoka nje ya kweli lazima alinganishiwe ili aweze kurudi kwenye njia iliyo sahihi, tena njia ya kweli. Kwa hivyo hiyo ndiyo sababu tumekuja, na kazi yetu ni hii, hatuna kazi nyingine tunayofanya. Kuanzia Januari mpaka Januari, hii ndiyo kazi yetu, lakini katika sehemu mbalimbali, na tunawalinganishia watu wote, hakuna mtu ambaye tunabagua. Ingawa Mungu ametujalia kuzungumza lugha ya Kiswahili, kwa hivyo haswa wale ambaye tunawafikia ni wale ambao wanaelewa lugha hii ambaye tunaitumia. Na Mungu katika lugha zote, kabila zote, Mungu amechagua wahubiri katika kabila zile ili waweze kuwafikishia watu wao ujumbe ulio wa kweli, ili waweze kuwarudisha watu wa jamii yao katika njia iliyo sahihi ya Mungu. Na sisi Mungu ametujalia tumekuja hapa, na tulikuwa tena siku nyingine, ingawa tulikaa dakika chache tukaondoka, na tumerudi kwa sababu tuliona panafaa tena tuweze kurudi ili tuweze kuendelea kujifundisha kwa pamoja. Ninatumai ya kwamba mlibarikiwa na mtazidi kubarikiwa pia. Kitu ambaye ningeweza kuwajulisha ni hii ya kwamba sisi tunahitaji masikio yao na watu ambao wanatusikiliza na akili zao ni timamu, ama wana akili zao timamu, basi hao ndio tunajua ya kwamba wataelewa kile ambacho tunakifundisha. Maana wazimu ama mtu aliyeharibika akili zake, Mungu anahesabu mtu huyo ni kama amekufa, maana akili zake zimeharibika. Lakini wewe uliye na akili zako timamu, Mungu amekupea nafasi nyingine ya kuishi na kusikiliza haya ambayo unayoyasikiliza ili uweze kufanya badiliko ya maisha yako, ili kuweza kurekebisha, ama tunaweza tumia jina moja linaitwa utengeneze mahali ambapo pameharibika. Na kwa watu ambao wako kaburini na watu ambao wamepatikana ya kwamba wamelala mauti, hawana nafasi kama hii ambayo wewe uko nayo leo, na wewe pia uko nayo leo, kesho hautakuwa nayo, maana pia wewe kaburi na kugoja. Hakuna kitu unamfanyia Mungu ambaye kimesababisha wewe uwe hai na yule mwingine akazikwa. Hapana, lakini kuna utaratibu ambao yule ni wajana alilala, wewe ni wa kesho, na kuna wengine wataendelea kulala. Sasa watu ambao walio makaburini, hata tukafanya krusedi kubwa kiasi gani, hata kama tukafundisha na tukafundisha hapo kaburini walipozikwa, hawawezi wakasikia. Maana Biblia inasema wale ambao wanajua, wale ambao wanasikia ni wale walio hai, lakini wafu hawawezi wakasikia wala hawawezi wakajua ni kitu gani kinachoendelea. Kwa hivyo wewe, sababu ya Mungu kukupea nafasi nyingine ya wewe kupumua, ya wewe kuishi tena, ni kwa sababu anataka uweze kufanya badiliko ya maisha yako. Na badiliko ya maisha yako haihitaji pesa, haihitaji pesa ati ya kwamba wewe kwa sababu hauna pesa hawezi kufanya badiliko ya maisha yako. Hapana, uwe masikini uwe tajiri, kubadilika ni kwa ajili ya moyo wako kutaka. Kama moyo wako utataka kubadilika, kuna yule Mungu ambaye anakubadilisha na anakubadilishia maisha, anakupea maisha mengine mapya, na sio maisha haya ambaye ni ya kununua ugali uende ukapike, ya kununua unga uende ukapike ugali. Hapana, hiyo ni hali ya wanadamu duniani, ya kwamba wanadamu wanakula, wanadamu wanahitaji nguo, wanadamu wanahitaji vitu kadhaa wa kadhaa ambavyo unajua uwe tajiri uwe maskini lazima utahitaji zile vitu. Lakini kuna mambo mengine ya kiroho ambayo wanadamu wengi wamekosa kuyatafuta hayo, wanatafuta yale ambayo yanaonekana. Leo watu wanang'ang'ana ni nani atakayekuwa tajiri kuliko mwingine, lakini watu hawang'ang'ani ni nani atakaye muelewa Mungu kuliko mtu mwingine, ama kufanya mapenzi ya Mungu kuliko watu wengine. Kama watu wangeshindana kumtii Mungu kama vile wanashindana nani atakayekuwa na pesa nyingi kuliko mwingine, basi hata dunia hii ingekuwa ni mahali pazuri pa kukaa. Lakini kwa sababu watu wamekimbilia kwenye utajiri wakasahau kufanya mapenzi ya Mungu, ndio naona dunia ni nyumba ya magonjwa. Dunia ni nyumba ambaye magonjwa yamezita mzizi ama yamekaa kwenye kiti. Dunia hii watu wengi wanashindwa ni dunia sabri gani, maana mpaka wanakaa na uoga. Wanadamu wanaogopa sana wakati ambapo wanapoishi duniani. Kwa sababu gani? Dunia hii imejaa majuto, dunia hii imejaa ajali, dunia hii imejaa magonjwa. Sasa watu wanaoishi duniani wanaishi duniani wakiwa wanaogopa, yani wanauoga. Lakini kama watu wangekuwa wanamtii Mungu kama vile Mungu ameweza kujidhihirisha ndani ya maandiko matakatifu, basi dunia tungekaa tu vizuri, tungekaa tu raha mstarehe, kwa sababu Mungu angekuwa mlinzi na angekuwa mwenye kutukinga. Lakini kwa sababu wanadamu wamegeuka pande nyingine, wakakosa kuangalia mausia ya Mungu, ndio unaona dunia inakaa mahali pabaya, na ndio unaona dunia ni sehemu ambayo sio sehemu nzuri. Na wale watu ambao wanajua ya kwamba dunia hii tayari ishaharibika, wanaanza kutengeneza maisha yao ya pili, yaani maisha ya milele. Maana wakati si mrefu Yesu tutamsikia anatoka mawinguni anakuja, na atakuja kwa wale ambao wanamtazamia kwa wokovu. Yaani kuna watu ambao wanaishi duniani lakini hawaangalii ya dunia, bali wanaangalia yasiyoonekana ambaye ni ya kiroho. Macho yao na akili zao zinamtazamia Kristo Ambaye atatoka mbinguni kuja kuwaokoa. Hao ni kundi dogo tu ambao limekataa maisha ya duniani, lakini kundi kubwa ni lile ambao hata wahubirie ukiruka juu, hata utoe nguo uhubiri ukiwa uchi, hawatasikia, maana ni watoto wa upotevu. Hata ukiwahubiria namna gani hawatasikia. Biblia inasema watasikia, hawataelewa, wataona, hawataona. Sasa kitu ambacho nataka niwajulishe, nina imani ya kwamba mtaweza kutusikiliza na tutaweza kuleta mahubiri yetu na ushahidi. Hatutakurupuka maneno, tutaweza kutoa ushahidi kama vile ambavyo vitabu vimeandikwa. Ukiangalia kwenye meza yetu kumejaa vitabu, na vitabu hizi ambavyo unavyoziona ni vitabu zinazoaminika, ni vitabu ambazo zinatumiwa na imani mbalimbali. Na kwenye imani, wapendwa, nataka niwajulishe, kwenye imani huko ndiko ambapo watu wamejificha pale ambayo inaitwa msitu wa uongo. Yaani mtu ako kwenye imani fulani, lakini anafikiria ako kwenye ukweli, kumbe uongo mtupu ambao amejificha ndani yake. Kwa hivyo tutaweza kuchimbua na kuweka mafuta na taa na kiberiti kwenye hizo vichaka, kuchoma kabisa, ili wale wamejificha huko waweze kutoka bio na kuweza kuingia kwenye nyumba ya ukweli. Wacha tuweze kuomba, alafu tuweze kuendelea. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu, wakati huu tunakushukuru na kulihimidi jina lako, kwa sababu wewe ndiye Mungu na hatuna mwingine kama wewe. Wewe ndiye msaada wetu na kimbilio letu, ambao tunakutumainia ya kwamba utatuokoa na ulituokoa na unazidi kutuokoa. Tumekuja hapa watumishi wako kwa ajili ya kufikisha ujumbe wako katika sehemu hii. Bwana, tunakuomba uweze kutupa kibali, tuweze kukubalika na wale ambao sauti hii inawafikia. Bwana, waweze kusikiliza kwa makini na maandiko yatakayokuwa yanasomwa, Roho wako Mtakatifu aweze kuwasaidia ili waweze kuelewa. Tunakuomba mwanzo mwema na tunakuomba mwisho mwema. Niweze kujitambulisha jina langu. Mimi naitwa Mwalimu Francis Dasha. Utakapoandika Biblia Nuru ya Dunia kwa mtandao wa YouTube, utaweza kuona kazi yetu ambaye tunaifanya mahali ambapo Mungu ametujalia. Kazi yetu sana ni kujadiliana ama kufanya mikutano aina ya debate. Mikutano aina ya debate, tunajadiliana na wale ambao hatuelewani na wao kwenye imani, haswa wanaokubali kujitokeleza ni Waislamu. Kwa hivyo tumeweza kuwa wenye kujadiliana sana na Waislamu. Kwa sasa niko na takribani ya miaka 17 ninajadiliana na Waislamu, na kupitia kwenye mijadala hiyo nimefanikiwa pakubwa sana kwa ajili ya kuwaleta Waislamu waliosoma kwenye imani ya Ukristo. Waislamu wengi wamebatizwa, wamekubali Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao kupitia kwenye mijadala ambao tumekuwa tukijadiliana na wao. Maana wakati ambapo tunapojadiliana tunatumia kitu inaitwa fact, yaani si kukurupuka maneno, bali ni kutumia fact kwa ajili ya kusimamisha hoja zetu. Na leo pia tutaweza kuongea yanayohusiana na Waislamu, yanayohusiana na Wakristo ambao tunawaitaga Wakristo bububu. Yaani Wakristo bububu ni wale ambao wanaenda kanisani kwa sababu kuna edwa, lakini hawajui kwa nini wana Biblia hawajawahi kusoma wala hawana muda wa kusoma Biblia. Hao ni Wakristo bububu tu. Biblia inawaita ni kama kondoo ambaye anafuata kondoo mwenzake, wanaingia shimoni wote wawili kwa sababu hakuna wa kusaidia mwingine. Lakini kuna Wakristo ambao ni wasomi, wanachukua muda wao kuchunguza maandiko, na Paulo aliweza kuwasifu sana. Wengine walikuwa Beroya, na akasema hawakai kama wale wa Thesalonike, maana walilipokea lile neno kwa moyo, na kila siku walikuwa wanayachunguza maandiko ili waone kama hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo kitu ambacho nataka nikujulishe ni ya kwamba Wakristo wamegawanyika sehemu mbili. Wakristo ambaye wanachunguza maandiko Na Wakristo ambao ni wakufuata tu kwa sababu kunaendwa kanisa, anaenda kwa sababu kunaendwa, ni Mkristo kwa sababu alizaliwa hapo, lakini ukimuuliza Ukristo ni nini, hana habari wala hawezi akakujibu. Ndio nikasema wanaitwa Wakristo bububu, yaani wale ambao hawawezi wakakwambia A wala B, hawajui kabisa. Ukimuuliza Yesu kwa nini ni mwana wa Mungu hajui. Ukimuuliza kwa nini yeye ni Mkristo hajui. Pia Waislamu wamegawanyika sehemu mbili. Kuna Waislamu wa kanzu na kofia na wanakula miraa. Sasa wale ni Waislamu tu ambao ni bububu pia, maana wao ni Waislamu wa kanzu na kofia na kukula miraa. Lakini kuna Waislamu ambao ni wasomi. Wakati mtakapokuwa mnakaa na wao kwenye meza moja, mnazungumza katika hali ya usomi, hutapata wakiwa na hasira, hawatakutukana wala hawatakukejeli. Mtajadiliana kwa njia iliyo nzuri, na mkimalizia mtamalizia mkiwa mmependana. Lakini kuna wengine ambao ni wakanzu na kofia na kukula miraa, ambao wakisikia tu Qur'ani imetajwa wanakibiria mawe ama wanaenda polisi. Hao ni wale bububu pia. Sasa nafikiri pengine Nakuru hakuna hao bububu. Natumai Nakuru kuna Waislamu wasomi ambao watasikiliza hoja zetu, na kama wataweza kuzikosoa tunawakaribisha na tunawapea nafasi. Kwanza nikiwa ninamngojea msomaji wangu, maana hajafika, maana tuko na hitilafu ya microphone moja. Ninapokuwa ninamngojea aweze kuja na microphone, nataka kwanza nisungumzie hali ya Biblia. Biblia ni nini na kwa nini watu wanahitajika waisome? Na maana nimegundua hawa watu vile unavyowaona, ukiwauliza ni wa dini gani watakwambia ni Wakristo. Lakini Biblia hata kama wako nayo, wako na ile ilikuwa ya nyanya yao, ile ilikuwa ya nyanya yao ndio wako nayo. Ukimwambia kusomee Mwanzo 1:1, anakwambia hiyo karatasi imeraruka, haiko, kwa sababu Biblia anaitumia tu kama kitabu kingine chochote. Ikiraruka yeye tu anararua tu, anaachia watoto wanararua, wanararua, wanararua. Sasa hao ni Wakristo ambao hawajui kwa nini Biblia iliandikwa. Maana kama wangejua kwa nini Biblia iliandikwa, wangeweza kuitunza Biblia kama vile wanavyotunza vitu zao muhimu. Yaani mtu akinunua gari yake anapewa logbook, alafu hiyo logbook anaihifadhi vizuri kabisa isije ikapotea wala ipate uchafu. Lakini Biblia anaiweka mpaka watoto wanapaka machakula. Ukienda kusoma Biblia yake unashindwa kama ni takataka ama ni Biblia, kwa sababu hata hajui maana ya Biblia ni nini. Na Biblia kwanza nataka nisungumzie ikiwa ni kitabu sahihi ambacho kimekusanya yale ambaye Mungu angehitaji wanadamu waweze kujua. Utakapokuwa unasoma kwenye Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wake wa 28 inaelezea, inasema ya kwamba mambo ya siri ni ya Mungu, lakini yale ambayo yamefunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu hata milele. Kwa hivyo Mungu alijifunua, na wakati alipojifunua alijifunua katika hali mbili tofauti. Alinena kwa maono kupitia kwa manabii, alinena kwa ndoto kupitia kwa hao manabii. Na wakati Mungu alipokuwa anazungumza na hao manabii kupitia kwa maono na kupitia kwa ndoto, Mungu alitumia mifano kuzungumza habari zake muhimu. Lakini watu wengi ambao pia ni wasomi wa Biblia wamekosa kujua maana ya mifano ambaye Mungu ametumia ndani ya Biblia. Ninaomba ndugu yangu karibu hapo unisaidie kitu fulani hapa. Leo nataka niweze kuzungumza vitu muhimu sana, na sitahitaji watu waweze kukaribia hapa, maana kuna sheria ambaye inakataza. Kuna sheria ambayo inakataza watu wasikusanyike, lakini kuna picha ambazo natumainia nitaweka hapa nyuma ya gari, na ndio nataka ndugu yangu aweze kuniendea, alafu akuje nazo.
Fanya hivi, nyumbani kuja na ambia wakutolee ile picha ya wanyama yenye nimekupigia kule nyuma, utoe ukuje nayo.
Biblia nataka niweze kurudia kidogo ya kwamba Mungu wakati aliposema na manabii ametumia njia tofauti, na nimekwambia kwa maono na kwa ndoto, lakini akatumia mifano. Sasa kuna watu wanasoma Biblia leo, badala waelewe wanachanganyikiwa kwa sababu hawajajua maana ya mifano ambaye Mungu alitumia. Na kuna mifano ambaye lazima ujue ndio uokolewe, lakini utakapokuwa haujajua maana ya mifano yenyewe, hawajaweza kuelewa inamaanisha nini. Kwa mfano, naomba unisaidie 24:15, kitabu kinaitwa Mathayo. Yesu na yeye wakati alipokuja alituma wanafunzi wake waende wakachunguze kitabu cha Danieli. Na leo kama watu wangekuwa wamesoma kitabu cha Danieli, hawangekuwa wanaona corona, wangekuwa wanaona kitu kingine kiko kwenye mgogo wa corona. Unajua nyinyi mnaona tu corona, lakini wale ambao wamesoma Biblia hawaoni corona, wanaona kitu kingine extra ya corona. Na leo nitakizungumzia. Leo nitakizungumzia. Hata Uhuru Kenyatta hajui, hata Raila Odinga hajui, maana hata Uhuru hana nafasi ya kusoma Biblia. Wewe muulize Uhuru alisoma Biblia siku gani, ama Raila. Alafu kuja uniambie kwa mambo ya kiroho tumtegemee Uhuru, atatusaidia na nini Uhuru? Hata yule OCS yako hapo, kwa hii polisi iko hapo, hawezi kukuambia corona maana yake nini. Atakwambia tu ni ugonjwa tu. Kitu ambaye atakwambia ni wewe ununue barakoa uweke kwa mapua. Kuna kitu kingine atakwambia. Lakini watu wa Mungu hawakuna kitu kingine watakwambia extra ya hiyo kitu naweka kwa mapua. Sijasema kuweka hiyo kitu kwa mapua haifai, lakini hata kama unaendelea kuvaa, unahitajika ujue kwa nini corona imekuja, sababu ni nini, na ni nini ambaye kinaendelea, na ni nini ambaye kitakuja baada ya siku kadhaa zinazokuja. Soma andiko hiyo.
Inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Ndiyo. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli,
lile lililonenwa na nabii Danieli. Hapa ndipo maneno imelala hapa. Lakini sasa shida ni nini? Shida wahubiri ambao wanategemewa, wahubiri ambao wanategemewa sasa ili wawahubirie watu habari njema. Kitabu cha Danieli kimewapiga chenga, na ukitaka kujua wewe ndio ukaulize mchungaji wako Danieli anaelezea nini, ndio utajua hajui. Habari zingine atakuhubiria Yesu anakuja ndio, lakini kitabu hiki cha Danieli kimewapiga chenga, na ndio naona hata wao wakati kanisa inafungwa bado wanakubali tu fungwe, hawawezi wakaongea. Lakini wale ambao wanajua ni nini ambacho kinaendelea, wanajua si corona tu iko, bado corona imetengenezwa kwa sababu ya kitu fulani ambaye kinakuja, lakini nyinyi hamjui. Na nitawaambia leo nitawaambia, hata kama nitafungwa leo nifungwe. Naomba unisaidie. Tumeambiwa kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli tumetumwa na Yesu. Yesu ndiye ametutuma, si Uhuru Kenyatta, sio Raila wala OCS wa Nakuru Central Police Station. Hapana, ni Yesu peke yake ametuambia enda msome kitabu cha Danieli, maana kuna chukizo la uharibifu. Sasa hapa kwenye chukizo la uharibifu, hapa ndio nitakutolea corona ndani hapa hapo. Na makanisa yote mnaoenda, hakuna wachungaji wanayewaambia hii. Wachungaji wamegeuza injili ikakuwa ni ingine, sio ile ambayo inatakikana watu wapewe. Hebu nisaidie 24:32 kitabu 41 42 kitabu cha Mathayo. Ni ya kwamba watu ambao wanaishi dunia ya saa hii, wana injili ya saa hii, wanahitajika wahubiriwe. Lakini wahubiri ambao wanahubiri injili ya leo hawahubiri injili ya saa hii, wanahubiri injili iliyopitwa na wakati. Ni kama mtu aliye na watoto anawapea watoto wake chakula cha juzi kimeganda. Hawa watoto nafikiria kwamba kuna afya.
Sasa leo ndio naona watu wanaenda makanisani kuhubiriwa, haleluya, praise God. Somebody say kacha, utabarikiwa, utanunua gari, utajenga ghorofa, utainuliwa. Hiyo si mahubiri ndugu yangu. Usifikirie kwa kuhubiriwa hiyo utamuona Mungu ama utaepukana na njia ambazo shetani ameweka. Kuna injili ya saa hii ambayo inaitwa injili ya malaika watatu. Nitakutolea. Soma andiko hiyo.
21 41 40
24 41 42 Mathayo.
inasema hivi katika 24 41 42 inasema hivi
Inasema nini? Safi. Inasema nini?
41 inasema wanawake wawili
Hapa tunaelezewa kuhusu wanawake wawili. Wanafanya nini?
watakuwa wakisaga,
Watakuwa wakisaga.
mmoja atatwaliwa, mmoja aachwe.
Mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Twende.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Kesheni basi. Ndio. Hamjui ni siku ipi ambaye atakayekuja Bwana wenu. Tupe habari.
Lakini fahamuni neno hili.
Lakini sasa hapa ndipo kwenye pointi yangu. Wakati ambapo mnafikiria kuna amani, ndio Yesu anakuja. Lakini nasema fahamuni nini? Soma andiko.
Inaendelea kusema, lakini fahamuni neno hili,
Aha. Fahamuni neno hili.
kama mwenye nyumba angelijua
Kama mwenye nyumba angelijua
ile zamu mwivi atakayokuja,
ile wakati ambaye mwizi atakuja, huyo mwenye nyumba angelikesha.
angelikesha,
Tupe habari.
wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa.
Tupe habari.
Kwa sababu hiyo nyinyi nanyi
Kwa sababu hiyo nyinyi nanyi wakaaji wa Nakuru lazima mjiweke tayari.
jiwekeni tayari,
Unapotengeneza hizo pikipiki unatengeneza, usitengeneze pikipiki tu hivyo hivyo, utengeneze ukijua ya kwamba lazima ujiweke tayari. Yaani kila kitu ambacho unafanya ujue ufanye na ujiweke tayari. Kwa nini?
kwa kuwa katika saa msiyodhani
Kwa kuwa saa msiyodhani.
mwana wa Adamu yuaja.
Tupe habari.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili?
mwenye akili, ambaye bwana wake alimuweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
Ndiyo. Sasa huyo ni mwaminifu, ni yule bwana mwaminifu ambaye Bwana alimuweka awape watu chakula kwa wakati. Sasa wahubiri ambaye tuko nao, hiyo ndio hawajui hiyo, ya kwamba tunahitajika watu waweze kutumia ama kupewa mahubiri ya wakati. Sasa kuna mahubiri ya wakati. Mahubiri ya wakati ni mahubiri gani? Nisaidie 14 mstari wa 6 mpaka mstari wa 9 Ufunuo wa Yohana. Na itakaposomwa, nataka wewe ujiulize ni kanisa gani ulisikia wakihubiri hiyo? Si mko na televisheni watu wanakuja kuhubiri wakisema migurumo ya miujiza. Ninawaomba muniambie mhubiri yupi mulisikia akihubiri hiyo? Na wahubiri wale wanahubiri hiyo, nataka nikwambie wanahubiri wakiwa wanangoja siku yao ya kuwekwa jela ama siku yao ya kuuawa. Soma andiko hiyo.
Inasema, kisha nikaona malaika mwingine
Aha. Nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu,
anaruka katikati ya mbingu.
mwenye injili ya milele,
Subiri, unasikia huyo malaika ana nini? Huyo malaika ana injili ya milele. Kwa hivyo usifikirie ni malaika unayefikiria, ni ujumbe. Ni ujumbe ambao nimekuambia ni wa wakati huu. Endelea, anasema nini?
awahubiri hao wakao juu ya nchi,
Anawahubiria watu wote wanaokaa chini ya jua.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Kila taifa anahubiriwa, kabila zote zinahubiriwa, lugha zote zinahubiriwa, na jamaa wote wanahubiriwa.
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake inakuja.
ndio. Hey. Alafu
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
aliye na huo ni ujumbe wa kwanza ambao Yohana alionyeshwa. Malaika wa kwanza anaruka angani akiwa na ujumbe huo. Wahubiri wa kwanza waliutangaza. Soma malaika wa pili.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Ujumbe wa pili ndio unafuata sasa. Unafuata ukisemaje?
umeanguka, umeanguka
Umeanguka, umeanguka,
Babeli, mji ule ulio mkubwa,
umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa.
maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu Uasherati wake.
Hapa kuna mji ambao dunia yote lazima ihubiriwe, makabila yote lazima wahubiriwe, waambiwe Babeli imeanguka, na Babeli hiyo imeanguka ni mji ule mkubwa uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu yake. Na hapo ndipo korona imetoka hapo. Unaona hapo hapo? Hapo ndipo imeitwa Babeli, mji ule mkubwa. Na mji huo mkubwa ndio mama wa korona. Ukiwauliza korona, watakwambia korona ilitoka wapi na kwa nini walileta, wanakusudia nini. Leo nitakwambia, kama nitafugwa nifugwe. Hiyo leo nitasema. Hiyo leo nitatomboa, nitapasua barika. Na hakuna kitabu kingine kinaweza elezea korona mahali imetoka na makusudi yake except Biblia. Korani iwezi. Na kama kuna Muislamu anaweza kuelezea utaratibu wa korona na mpango wake, Waislamu jioni hapa mtuambie korona mtuambie Korani inatabiri nini kuhusu hiyo. Mimi nitakupeleka kwa mji huo mkubwa. Wacha nikuletee, sitakukurupukia maneno. Nimekwambia nimetumana na ndio hii imeingia. Wacha ifugwe hapa, ama sijui tutaitumia kwa njia gani. Tunaweza tafuta kamba tuwekelee hizo picha hapa. Hizo picha nitazitumia tu na Biblia. Hakuna kitu kingine nitatumia, Biblia peke yake, wala gazeti situmii. Na nitakwambia mahali korona imetoka pap na ni nini ambacho kitakachoendelea baada ya korona, nitakwambia. Na kama nitakufa utakuja kukumbuka ya kwamba nilikwambia. Na hakuna mhubiri yoyote aliye na kurui anaweza kubali kusema hiyo. Kitu ambaye atawaambia tu ni mtoe mubarikiwe, hiyo tu. Sasa hapa ndipo mahali nataka nikufundishe leo. Hey, hapa ndipo nataka nikufundishe leo. Na usikaribie, wewe ukae bali, tusisemekane ya kwamba tena tumevunja sheria. Wewe angalia hizo picha, ni picha zinaonekana zikiwa bali, ambapo maana kuna wengine wanafuata wakiwa hapa. Aha, sasa naomba wewe kuja soma pia huyu. Wacha washike. Si watu wengine hata wamesimama, si hapo mnasimama tu. Pale chini utaona kuna mwanamke ambaye amekaa akiwa na kikombe, lakini amekalia mnyama mwekundu. Na pale juu unaona kuna pale juu kuna simba iko na mabawa. Na hapo juu kuna chui ako na mabawa pia. Na kuna mnyama mwingine ako pale chini anakaa kama dubu, lakini ameuma vitu vitatu. Ameuma mifupa mitatu kwa mdomo wake. Na kuna mnyama mwingine hapa kando anakaa mnyama wa kutisha sana. Ana pembe 10, lakini hapo katikati kuna pembe ingine imezuka hapo na iko na mdomo na macho. Lakini ako na meno ya chuma huyu, anakula na mabaki yake anakanyaga na miguu. Sasa kwa sababu sitaki kukurupuka, maana naweza pelekwa kotini. Ninataka nikipelekwa kotini hizi hoja zote niwekee jaji, nione ni jaji gani yako duniani anaweza kupiga hii hoja. Kwanza nipe 7:1, kitabu kinaitwa Danieli. Yesu ametuambia kwenye Danieli kuna chukizo la uharibifu. Kwenye Danieli kuna chukizo la uharibifu. Haya, soma andiko. Inasemaje?
Inasema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli,
Ndiyo. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, nabii wa Mungu Danieli aliota ndoto,
Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
na akaona maono. Sasa tunapozungumzia ndoto hii, usifikirie ni ndoto kama yako. Tunazungumzia ndoto ya nabii wa Mungu Danieli. Sasa anatuelezea aliota nini. Soma.
Basi akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Danieli aliandika hiyo ndoto. Aha.
Danieli akanena akisema,
Danieli alinena akasema nini?
naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama,
Niliona katika maono yangu wakati wa usiku, natazama, ndipo wanyama ile wa pili kama dubu, ndio huyu wako chini.
hizo pepo, naye aliinuliwa Upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwemo kinywani mwake.
Aliinuliwa upande mmoja, ndiyo. Maliza.
Katika meno yake akawaambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele.
Akamwambia mnyama huyo, hey, inuka ule nyama tele.
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui,
Ndiyo. Wangapi? Mnyama mwingine watatu anafanana kama chui,
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne
na juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne,
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
akapewa mamlaka. Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, na tazama,
Ndiyo. Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi,
mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Tupe habari. Ndiyo lilikuwa. Nipe habari.
Naye alikuwa na pembe 10.
Ndiyo.
Nikaziangalia sana pembe zake.
Danieli anasema aliona mnyama wa kutisha ambaye alikuwa na meno ya chuma na alikuwa na pembe 10, na Danieli akaangalia hizo pembe 10 na akaona pembe ingine imetoka. Tupe habari.
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa.
Ndiyo. Ndiyo. Nayo ilikuwa ndogo. Unaona, pembe zilikuwa 10. Danieli akaangalia akaona zile pembe 10 ziling'olewa 3, alafu ikatoka moja. Tupe habari.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kinanena maneno makuu.
Natazama. Ndiyo. Sasa hapa nataka nikuelezee na sitakuelezea kwa porojo. Naomba nikutumilie Biblia kutafsiri hii. Kwanza Biblia inakataza mtu kutafsiri Biblia. Usifikirie utatafsiri hizi wanyama vile unavyofikiria na akili zako. Tu mnyama ni shetani, hakuna. Biblia ndio itatafsiri ni hawa ni akina nani. Na nimekwambia hapa ndio corona imetoka. Siuone kama sitakutolea hapa. Na nikwambie baada ya corona hii ni nini ambacho kitafuata, nitakwambia, na hakuna mwanasiasa atakwambia hiyo. Hakuna, wala hakuna wachungaji leo walio ndani ya makanisa watasema hii, wala mashehe wala maimamu, hakuna. Hii imebakiwa tu watu wa Mungu ndio watasema hiyo. Sasa tunauliza Biblia, sasa tufanyeje ndio tuweze kuelewa hii? Nisaidie Petero wa pili 1 mstari wa 20. Petero wa pili 1 mstari wa 20. Lazima tutumie Biblia, na kama wewe unajua Biblia namna inavyosoma, nisikilize saa hii. Soma hiyo.
Petero wa pili 1:20.
Inasema nini? Petero wa pili 1 mstari wa 20. Aha.
Inasema hivi katika Petero wa pili 1:20, Biblia inasema,
Inasemaje? Inasemaje?
nimefika mahali hapo mwalimu.
Ndio.
Inasema hivi katika Petero wa pili 1:20, mkijua neno hili kwanza,
Aha. Mkijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
hakuna unabii katika maandiko.
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Basi Biblia imesema unabii hautafsiriwi vile unataka wewe. Wachungaji wote wanyamaze kimya, Biblia yenyewe ijitafsiri. Sasa tunauliza Danieli, kwa sababu wewe Danieli ndiwe ulionyeshwa maono haya, Mungu alikwambia maana yake nini? Danieli 7 mstari wa 17 inasema nini?
Inasema katika 7:17 kitabu ni cha Danieli, neno la Mungu linasema hivi 17 inasema wanyama hao wakubwa
Inasemaje? Linasemaje? Sasa Danieli anatuelezea vile Mungu alimwambia wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne.
walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Unasikia, hawa ni wafalme wanne, hawa wanatokea duniani. Kwa hivyo dunia Inafananishwa na maji ama bahari, alafu wanyama wanafananishwa na wafalme. Na ndio ninakwambia korona haijatoka kwa Mungu. Korona imetoka kwa wafalme wa dunia hii, ndio wametengeneza kwa sababu kuna kitu wanataka wapitize, wanapitisha tu na hawataenda sana. Na ndio mnaona mlihesabiwa kwanza, mkahesabiwa, na wakati mlipohesabiwa mkaletewa huduma namba. Baada ya huduma namba korona ikaja. Sasa baada ya korona kenye kitakuja ni hicho cha mwisho, Yesu akuje. Na ninataka nikupurudie saa hii na haya. Sasa kwa sababu hawa wanyama ni wanyama wanne, lazima tuulize, kwa sababu ni wafalme wanne, wakati Danieli anapoota ndoto hii, ni mfalme gani ama ni ufalme gani ulikuwa unatawala wakati wa Danieli? Nisaidie Danieli 1:1.
Kitabu cha Danieli 1:1 Biblia inasema katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu
Inasemaje? Ndiyo. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli.
mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli.
Kwa hivyo wakati Danieli anapoota ndoto hii, ufalme ambao ulikuwa unatawala ulikuwa unaitwa ufalme wa Babeli. Kwa hivyo simba ambaye iko na mabawa ya tai ni utawala wa Babeli. Kwa hivyo watu ambao wamesoma historia hao ndio watakubaliana na mimi. Kama hujasoma historia utaona kama umechanganyikiwa. Historia inasema Babeli ndio ilitawala wakati wa Danieli, na Danieli wakati ambapo Nebukadneza alisema watu wainamie sanamu yake, alikula nyasi miaka 7 kwa sababu Mungu alikasirika na yeye, na mtoto wake akachukua ushukani, mtoto wa Nebukadneza. Wakati mtoto wa Nebukadneza alipochukua ushukani, alikuwa mlevi, alikuwa anakunywa pombe. Na wakati alipotengeneza sikukuu ambayo walikuwa wanasherekea, wakawa wanakunywa pombe na wakaitisha vikombe vilikuwa vinatumiwa hekaluni, wakuja wakunywe nazo pombe. Wakati walipoweka pombe kwenye vikombe ambavyo vilikuwa vinatumiwa kwenye hekalu ya Mungu, aliona kidole kimetokea namna hii kwenye ukuta, kikaandika mene mene tekeli peres. Akashtuka huyu mfalme, akamuita Danieli, maana Danieli alikuwa anatafsiri ndoto. Wacha tusikie alimwambiaje. Danieli 5:25 alimwambia ufalme wako umeisha, Babeli imeanguka. Na Babeli ilipoanguka, ufalme ambao ulifuata ni ufalme unayefananishwa na dubu. Ufalme unayefananishwa na dubu ni ufalme gani? Soma andiko.
Inasema na maandiko yaliyoandikwa ni haya:
Ehe. Maandiko yaliyoandikwa ni haya: mene mene tekeli na peresi.
Mene mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya neno haya ni hii:
Na tafsiri ya maneno haya ni hii: mene,
Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako
Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani,
Tekeli, umepimwa katika mizani,
nao umeonekana kuwa unaupunguka.
umepungua. Tupe habari.
Peresi, ufalme wako umegawanyika,
Peresi, utawala wako Babeli imeisha.
nao umepewa Wamedi na Wajemi.
Nani? Kumbe wakati Babeli ilipoanguka, waliochukua ushukani wanaitwa Medo-Persia, ndio Kiswahili naita Wamedi na Waajemi. Ndio hao wanafananishwa na dubu. Wale wanafananishwa na chui yenye iko na mabawa manne na iko na vichwa vinne. Kuna mfalme ambaye alifuata wa Wayunani anaitwa Alexander the Great ama Alexander Mkuu. Alexander Mkuu alichukua ushukani kutoka kwa Wamedi na Wajemi, na kutoka hapo Wagiriki wakatawala. Kutoka kwenye Wagiriki ndio akaingia huyu mnyama wa kutisha ambaye amekula na kuru yote amemaliza. Hawa watu wanakuru vile unaona hawa ni maiti tu, wamemalizwa na huyu mnyama huyu amewamaliza. Na huyu mnyama ndiye ameleta korona, na ameleta korona kwa sababu yeye ndiye anatawala dunia mzima. Hata Uhuru Kenyatta hawezi kutawala dunia Kenya hii bila kuongozwa na hawa. Na ndio unaona Uhuru Kenyatta hawezi kutuambia ni nini kinasababisha haya, hawezi akaongea. Lakini mimi najua mbele ya Mungu lazima awe anaambiwa na hawa, anajua na ana wadosi wake. Nitakuambia leo, tunauliza hawa wanyama, huyu mnyama wa kutisha Alikuwa na pembe 10 na baadaye pembe zake 10 zikang'olewa tatu. Zilipong'olewa tatu zikabaki 7, maana 10 minus 3 equals 7. Tuulize Biblia, hawa huyu mnyama wa nne tumeona Babeli, Medo-Persia, Wayunani. Huyu mnyama anaitwa Roman Empire ama utawala wa Kirumi. Na wakati Uhuru walipokuwa wanaitwa he, walipokuwa wanaenda makanisani kupiga magoti, we imagine president ambaye anashika ile inaitwaje, ule upanga anapewa na jeshi. Una imagine akipiga magoti, anapiga magoti ya obewe, ati anaitwa Hegi. Wewe unafikiria ni utawala gani huo ulikuwa unatafuta kiongozi wa Kenya? Ni huu wa nne, Roman Empire, ambaye wana sheria yao inaitwa Rome Statute. Rome Statute inahusikana na mataifa 7 walio na nguvu, tunawaita G7. Ndio hao Danieli anasema walikuwa 10 wakang'olewa watatu wakabaki 7, ndio wanaitwa G7. Danieli 7:23. Soma kama sivyo.
Inasema 7:23 kitabu ni cha Danieli, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Ndio. Aha. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, Roman Empire. Aha.
utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuyakanyaga na kuvunja vipande vipande.
Ndio. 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 Maliza.
Na habari za ile pembe 10
Na habari za zile pembe 10 katika ufalme wa Roma
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
wataondokea mataifa 10.
na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Maliza. Naye maliza. Kumbe kuna mfalme atakayetokea kwenye utawala wa Ulaya na atasababisha mataifa matatu kung'olewa. Haya mataifa matatu yaling'olewa, moja inaitwa Heruli, ingine inaitwa Fados na ingine inaitwa Ostrogoth. Yale yaliyobaki ni mataifa 7, na kuna mahali ambapo chairman wao anakaa, na ndio hii inaitwa pembe dogo. Sasa hii pembe dogo hii ni kainchi kadogo. Hako kainchi kadogo kanaitwa Vatican City. Vatican City ndio korona imetoka, na Vatican City ndio anakaa mfalme wa dunia nzima. Na wakati anapokaa akiwa mfalme wa dunia nzima, anakuwa mfalme wa serikali na anakuwa mfalme wa dini. Na ndio naona kiongozi wa dini ndiye atakaa kwenye kiti ya siasa, anaitwa Pope. Pope amekalia kiti ya shetani duniani. Enda polisi. Ndio molili. Sasa hawa ni mataifa ngapi? Mataifa 7 wenye nguvu ambaye tunawaita G7, ambaye kiongozi wao anakaa Vatican City na anakalia akiwa kiongozi wa dini na anakaa akiwa kiongozi wa serikali. Niwaulize, wakati Pope alikuja Kenya, wakati alipokuwa anaenda Uganda, alienda mkutano wa nini? Alienda mkutano wa UN. UN ikikaa, nani anakaa akiwa chairman kama si Pope? Pope ndiye anakaa. Sasa wakati Biblia inapozungumzia mnyama wa nne ni Pope, si mtu mwingine. Ile kiti anakalia hivi Pope, usifikirie ni kiti ya mchezo. Kiti yenye anakalia Pope namna hii, kuna jina liko hapo juu yake inaandikwa Vicarius Filii Dei. Hiyo jina Vicarius Filii Dei inasema ni mwenye amekaa kwa niaba ya Mungu duniani, na ndio naona anapewa jina anaitwa Baba Mtakatifu. Kwa hivyo anaitwa Baba Mtakatifu kwa nini? Amepewa na dunia. Ukiguza Pope hivi dunia yote ina. Wakati Pope anakuja hapa Kenya, Uhuru Kenyatta anakuwa MCA hapo hapo. Wewe niambie wakati alikuja kama si hivyo. Wewe niambie security ambaye Pope anakuja nayo, Uhuru anaweza pata? Pope anakigwa na dunia kwa sababu ni mfalme wa dunia. Mataifa 7 wenye nguvu duniani wanamkiga Pope. Na mtu wa mkono wa Pope tunasema Europa. Europa, mtu wa mkono ambaye Europa kama inataka kupindua Kenya haiwezi kuja Europa. Pope hawezi kumuona, bali ako na mtoto wake ama ako na mtu wa mkono anaitwa Marekani.
Na wakishikana Europa na Marekani, Danieli anasema nchi nyingi zinapinduliwa, na watu wote ambao wanakataa kuinamia Europa lazima wataona kivumbi. Mwangalia Gaddafi. Unajua nyinyi mnafikiria Gaddafi, hakuna president duniani mfano wa Gaddafi, hakuna. Gaddafi alikuwa president mzuri kabisa, na tuweke mambo ya dini kando, msikuja usimchukie Gaddafi kwa sababu ni Muislamu, lakini Gaddafi alikuwa Muislamu na alikuwa mwenye msimamo ya kukosa kuinamia hawa watu. Kwa ajili ya Gaddafi kukataa kuinamia hawa, ndio naona nchi yake aliuawa. Na aliuawa na nani? Marekani. Marekani inatumwa na nani? Europa. Na sasa mimi nataka niwajulishe ya kwamba hawa, huyu mnyama wakati alipokuwa hajagawanyika, ndio wanafunzi wote wa Yesu waliuliwa na yeye. Wanafunzi wote wa Yesu waliuliwa hapo. Kama ningekuwa na projector, isipokuwa ni vile wamefunga, ningekuonyesha namna ambavyo walivyouawa. Sasa ninapokuja, maana naenda kwenye muktasari, tusije hata naomba msije mkachanganya changanya, mtazuia mkuje tufugiwe. Afadhali hata mngepajuka padika padika hivi ili tupate nafasi nyingine ya kuendelea. Yaani unaenda bali kidogo tu, bora usikie na usiende mama, sijakufukuza. Na unakaa tu bali na mwenzako, bali na mwenzako, unaona eh? Ili tusije tukavunja tena sheria yenye imewekwa. Kwende taga taga nai. Yaani kaeni kama tusije tukafungiwa. Maana mtu akikuja hapa atatufunga sema unaona, tunaona na atazuia tu hii kitu ambaye utasaidika hapa. Sasa ninataka niende kwenye muktasari sasa, maana naenda kwa haraka iwezekanavyo ili niondoke niende zangu. Nataka sasa, huyo ni Danieli anaongea pale juu. Danieli amesema wanyama wanne, na akawasema wanyama hao ni wafalme wanne watatokea duniani. Sasa naye Yohana anawazungumzia wanyama hao wanne wakiwa na dini moja. Anawazungumzia wapi? Ufunuo 13 mstari wa kwanza. Hebu soma hiyo.
Inasema 13:1, kitabu ni cha Ufunuo.
Inasemaje?
Biblia inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Inasemaje? Yohana naye anaona mnyama anatoka baharini mwenye pembe 10.
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui,
Alikuwa, unaona, anaona mfano wa chui, na ndio ile chui pale kwa Danieli. Mwingine,
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
na unaona dubu pale, alafu
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
na ndio ile simba pale.
Na inasema na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Naye
Yule joka
kuna kitu umeruka.
samahani,
Alikuwa na pembe 10, si ndio? Pembe 10 zinasimamiwa na huyu mnyama wa nne, Roma. Kinywa cha simba ni simba, miguu ya dubu, na alikuwa na mwili kama wa chui. Kwa hivyo sasa de Yohana anaongea wanyama hawa wanne, Babeli, Medo-Persia, Wayunani na Roma, wameunganisha wakatengeneza dini moja. Ile dini ambayo inatumika leo iko na ibada zote, zilikuwa Babeli, zilikuwa kwenye Medo-Persia, kwenye Mayunani na Roma. Sasa tunapokuja sasa, soma 17, na wale wako na simu ya Android, nataka tutumie Google na tutumie Biblia. Ndio sasa kama tutapelekwa kotini, waende wafunge Google na Biblia.
inasema tena kwamba mtu awe yeyote,
Aha. 17:3 hadi 5, kitabu cha Ufunuo.
17:3-5 inasema hivi: akanichukua katika roho hata jangwani,
Ehe. Inasemaje? Hata akanichukua katika roho hata jangwani,
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
akaona mwanamke, ni yule mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
na mnyama huyo amejaa majina ya makufuru,
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
ana vichwa 7 na ako na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Hey, huyu mwanamke alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kitu cha thamani na lulu.
Ndio. Ndio. Maliza. Aha.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya washerati wake.
Ndio. Ya. Maliza.
Na katika kipaji cha uso wake,
Na katika kipaji cha huyu mwanamke
na katika kipaji cha uso wake alikuwa na majina limeandikwa,
alikuwa La siri.
La siri, Babeli mkuu, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ehe. Babeli mkuu ndio na nini? Sasa huyu mwanamke huyu vile unavyomuona habebwi na gari, anabebwa na mnyama mwekundu mwenye vichwa saba. Na mwanamke huyu ana jina limeandikwa la siri, anaitwa Babeli mkuu, tena yeye ndiye mama wa makahaba wote. Swali kwenyu, mumewahi kuona mnyama kama huyu? Mumewahi kuona mwanamke kama huyu? Hii ni injili ya Yesu inaokoa kwa njia ya mifano. Sasa teremuka kwa hii makanisa yote, hata hii Kingdom Seekers wamejenga ghorofa. Ambia pastor wa Kingdom Seekers kuja tufundishe hii, akule meno. Muite kuamwambia hiyo. Si ninasema leo saa hii kama jua inawaka. Hii hajui na hajawahi hubiria watu wake. Nyinyi vile mnanisikiliza hapa, mmewahi jua hiyo ni nini? Ama hiyo ni Biblia nimekuja nayo? Si ni ile Biblia ambayo mnasoma kanisa yenu? Si ni Biblia ambayo mnatumia? Kama hii hamjui, nataka niwaambie, mtaingia kwa shetani mzima mzima kama jua linawaka. Usikifikirie kutoa sadaka ndio utakuokoka ama kwenda kanisani Sunday mapema. Lazima uepukane na huyu mwanamke. Kama huyu mwanamke atakuwa amekupea kile ile mvinyo ako naye kwa hiyo kikombe, kwenyu ni jehanamu. Mundu wothe ũnyuĩte chang'aa ĩno ya mũtumia ũyũ gũtirĩ ũgathiĩ igũrũ, othe magathiĩ kwa koma. Mtu yeyote amekunywa hii mvinyo wa huyu mwanamke, hakuna atakayeingia mbinguni, wote wataingia kwa shetani. Na wachungaji ambaye tuko nao leo hawawezi wakataja mwanamke huyu kwa jina, hawawezi. Sasa mimi nataka nimtaje, alafu nikwambie amekupea sumu gani leo. Na huyu mwanamke ndiye mwenye korona, si mwingine. Basi Biblia tayari imetuambia hatufai kutafsiri kwa akili zetu, lazima Biblia itafsiri yenyewe. Kwa hivyo Biblia ilisema mnyama anasimamia ufalme. Kwa hivyo ule mnyama ni ufalme, si mnyama, ni ufalme ambayo Yohana anapoona anako katika ufalme wa Kirumi. Kwa hivyo hii ni Roman Empire, huu ni utawala wa Kirumi. Sasa mwanamke naye anasimamia nini? Nisaidie wa Efeso 5:25.
Inasema Waefeso 5:25, Biblia inasema hivi: enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyoipenda kanisa
Inasemaje? Inasemaje? Ndio. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa
akajitoa kwa ajili yake.
akajitoa kwa ajili yake. Unaona vile Paulo anaandika hapo? Anaandika wanaume wapende wake zao kama Kristo alivyopenda kanisa. Sasa tunataka tuelewe kabisa ujumbe wa Paulo kwenye hilo andiko ama kwenye hiyo kitabu, alikuwa anaongelea mwanamke gani? Soma 32 hapo.
Inasema siri hiyo
Hey, siri hiyo ya mwanaume kumpenda mke ni siri kubwa.
ni kubwa, ila
Nafanyaje?
mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Nafanyaje? Kumbe Kristo ndiye mwanaume na kanisa ndiye nani?
Mwanaume, mwanamke,
Na ndio Biblia inasema ya kwamba tunangoja harusi ya mwana-kondoo, ya kwamba Yesu anakuja kumuoa mkewe. Mke wa Kristo ni nani? Kanisa.
kanisa.
Kwa hivyo mwanamke anasimamia church. Kwa hivyo hili ni kanisa, na kanisa hili linaitwa kanisa kahaba, tena kanisa la makahaba wote, dini zote baya, huyu ndiye mama wao. Maana hatuzungumzii mambo ya kimwili hapa, tunazungumzia mambo ya kiroho. Sasa tunataka tujue kanisa hili ni gani. Nisaidie hiyo 17:9 Ufunuo. Alafu mtu ambaye ako na simu ya Android aingie kwa Google, ni yeye atatupea jibu, akuje aitangaze hapo, sio mimi nitasema. Wewe utaandika kwa simu yako vile Biblia itasema, uandike usearch, ilete jibu. Maana history na Biblia zinapelekana. Biblia ilitabiri, history inatimiliza. Soma hiyo.
Inasema hivi: hapo ndipo penye akili
Aha. Hapa ndipo penye akili chenye hekima, vile vichwa saba ni milima saba.
zenye hekima, vile vichwa saba ni milima saba anavyokalia mwanamke huyo.
Oh, kumbe mahali huyu mwanamke anakaa kuna milima saba. Kwa hivyo mahali huyu mtu mwanamke huyu anakaa, mahali kanisa hili liko kuna milima saba. Kwa hivyo lazima tujue ni wapi ndio tujue kanisa lenyewe. Andika sasa hivyo Biblia imesema. Andika city ambayo iko na milima saba. Andika kwa Kiingereza, city with seven hills.
Ilete jibu. Biblia simesema harika hena irima mugwanja. Sasa andika kwa Kiingereza city with seven hills kwa Google, alafu niletee jibu. Na mimi niko na challenge na Waislamu. Kama kuna Muislamu wako hapa, usitoroke. Usitoroke. Mimi na wa challenge Waislamu. Na kama kuna Muislamu ataweza kunichallenge mimi, niko tayari kuwa Muislamu leo mbele ya Mungu bila kudanganya. Kwa hivyo Waislamu mko na kibarua, challenge yenye nitatoa kwa huyu mwanamke mko ndani, mjitoe hapo kwa ile hoja nitaweka. Soma hiyo. Na ninataka jawabu, ndio tunangoja. Mwenye ameandika city with seven hills, city ambayo iko na milima saba, naomba mtupee jibu tafadhali. Mnaosikiliza, simu najua mko nazo, ziko na Google. Nataka mniambie imesema nini, maana sitaki nikurupuke niambiwe ni mimi nimesema. Mundu ina adhimu yake, kwani hamna simu? Wale wako na simu iko na data, enda kwa Google, andika city with seven hills, maana Biblia inasema mahali mwanamke huyo anakaa kuna milima saba. Itupe jibu tuendelee. Nani amefika? Umefika? Njoo brother yangu. Imesema nini? Imesema Rome. Kwa hivyo hii ni kanisa ya Roma. Sasa mimi nataka muniambie ni kanisa gani inaitanishwa na Roma duniani? Inaitwa Rome Catholic Church. Kanisa ya Katoliki Mungu anaita Babeli mama wa makahaba. Enda polisi. Hiyo ni kweli. Ukweli ni huo. Ukweli hiyo ni Biblia, si mimi. Ama nimesema mimi, si ni Biblia? Tumefuata unabii wa Biblia ikatuletea nini? Catholic. Na Catholic imekalia utawala. Sasa leo nataka muniambie kama kuna kanisa ingine yoyote duniani yenye inalindwa na utawala wa dunia kama sio hiyo peke yake. Na leo hii kukitekelezwa mkutano wa dini zote, Waislamu, Waidi, nani nani, kuna mkutano wa dini, maana ulikuwa ukue ni kuahirisha, waliahirisha. Sasa wakati inakaliwa mkutano huo wa dini zote, ni nani atakaa chairman? Unafikiri watasema imam? Unafikiri watasema pastor wa Kingdom Seekers? Yule atakayekalia akiwa chairman ni Pope. Na Biblia inasema, na bado tukiita Umoja wa Mataifa, mkutano wa Umoja wa Mataifa, mwenye bado atakaa akiwa chairman Pope. Kwa hivyo Pope anakalia pale ngapi? Mbili. Anakaa serikali na anakaa nini? Dini. Na ndio hiyo mwanamke na serikali. Ndio kataa. Sasa kwa sababu tushajua, sasa ninataka ni Islamu. Tafadhali, tafadhali. Haya, soma hiyo. Oda. Pepo hii. Ondoka, ondoka, ondoka bana. Haya, soma hiyo ukurasa wa 13.
Inasema Waraka ibn Nawfal
Inasemaje? Nataka nikuambie kuhusu huyu Waraka bin Nawfal. Hapa, na ninajua Muislamu yoyote ni mkweli atakubaliana na mimi ya kwamba Mtume Muhammad mke wake wa kwanza anaitwa nani?
Khadija.
Hadija. Huyu Hadija ndiye mke wa Muhammad wa kwanza. Sasa huyu mke wa Muhammad wa kwanza anaitwa Hadija. Wakati Muhammad anapoanza kupata ufunuo, anaota ndoto na anasema zinatimia, alikuwa na Hadija ashamuoa. Sasa Mtume Muhammad alisema ameenda kwenye pango la Hira. Hili pango la Hira ndiye alienda kupata wahai kwa mujibu wa Waislamu. Akaambiwa ikla ya Muhammadi, ikla ya Muhammadi. Muhammad akasema mimi sijui kusoma, akambana akamfinya. Sasa wakati Muhammad alipobanwa, alirudi nyumbani kwa bibi yake Hadija akiwa anatetemeka.
kama ako na homa. Sasa akamwambia Hadija, nifunike, nifunike, nifunike. Akachukua manguo mengi akafunika Mtume Muhammad. Baada ya Mtume Muhammad kumfunika, alienda kwa kasini yake. Huyu kasini yake ndiye anaitwa Waraka bin Nafai, ni kasini wa huyu Hadija. Akaenda na huyu Hadija. Sasa tupe habari.
Inasema hivi, Waraka ibn Nawafil, padri wa Kinasara.
Hey. Waraka bin Nafai padri, kumbe ni padre wa Kikristo. Sasa mimi nawauliza, kama Waraka aliendewa na Hadija, alikuwa padre, ni wa kanisa gani? Padre wanapatikana kanisa gani? Catholic. Kwa hivyo alikuwa padre wa Catholic. Alisema nini?
Inaendelea kusema akamjuvya haya yule padri, akamwambia
Ndio akamchumia haya. Yule padre ndiye alimwambia Mtume Muhammad
utume
utume huo.
huo kashapata utume mumeo.
Hey, unaona utume huo mumeo ashapata utume. Kwa hivyo utume wa Muhammad ameutoa kwa Waraka bin Nafai. Kwa hivyo mwanzilishi wa utume wa Mtume Muhammad ni Waraka bin Nafai ambaye alikuwa padre wa Catholic. Alikuwa ametumwa kutoka Vatican na wakaja wakatengeneza dini ya Waarabuni. Kwa hivyo Uislamu leo na Ukatoliki ni kitu moja, na ndio unaona leo Waislamu wako na ile tuvitu na hesabu hivi tashbih, na Wakatoliki wako na rozari.
Tasbih Rosario.
Leo Waislamu wanaamini ya kwamba Maria hana dhambi, na kama kuna mwanamke ameinuliwa kabisa ndani ya Qur'an ni Maria, na Wakatoliki nao wanasema Maria mama wa Mungu. Kwa hivyo imani ya Kiislamu na ya Katoliki zinauana kuoana. Uislamu ni Ukatoliki, na ndio sasa pale Yohana anaonyeshwa na Mungu, anasema huyu mwanamke anaitwa mama wa makahaba, yeye ndiye kiongozi wa uchafu yote ambayo watu wanakubali, na watu wote wanaenda kanisani Sunday, ule ndio mama yao. Mundu wothe uthiaga kanitha Sunday ndio huyo mama yako huyo. Na proof saa hii, na proof saa hii. Sasa kwa sababu sikilizeni, kwa Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo, tuelewane, tutumie fact. Tutumie fact, sikulazimishi, hiyo ni uamuzi wako vile unataka, lakini mimi nataka nitumie ukweli usiopigika. Kuanzia Biblia Mwanzo hadi Ufunuo, hakuna mahali andiko limeandikwa Sabato ya Mungu ilibadilishwa ikawa Jumapili. Hakuna. Na kama iko, maana mko hapa nyinyi wa Jumapili, muje munipe hilo andiko hiyo. Sasa mimi nataka niwaonyeshe Jumapili ni nani alileta na akaifanya iwe siku ya ibada. Na waletea saa hii. Kwanza nipe katekisimu. Hiyo katekisimu kubwa kama utaipata. Ama dogo, so, chukua hiyo dogo tu, hakuna shida kama umeipata hiyo. Soma kozi, inaitwaje?
Inasema hivi, katikismu ya maswali na majibu inatokana na katikismu ya kanisa Katoliki.
Ehe. Ehe. Kumbe hiyo ni katekisimu ya kanisa gani? Na tumepata yule mwanamke ni kanisa gani?
Katoliki
Na hiyo katekisimu ni ya nani?
ni ya huyo mwanamke.
Basi huyo mwanamke ndiye mwenye hii katekisimu. Sasa tusome ukurasa wa 133. Hakuna pasta yoyote aliye Nakuru anaweza sema hii, na kama hako nimuone leo. Nimuone leo. Hakuna na hakuna. Makanisa mtajenga ya ghorofa, lakini jehanamu inawakodolea macho. Soma hiyo.
Amri ya tatu, iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Ndio. Kwanza si amri ya tatu, inakuwa amri ya nne. Lakini kwa ile mwanamke inakuwa ya tatu. Unajua kwa nini inakuwa ya tatu? Kwa sababu amri ya pili walitoa kabisa, hakunaga. Ile inasemaga usijifanyie sanamu ya kuchonga, hiyo walitoa. Ndio naona wanachonga. Mtu anaenda kwa fundi anamwambia nichongee Yesu. Bao. Bao itakuwa Yesu. Hatunapata mtu akona kitu ameweka hapa, kamekaa namna hii hata kamesulubiwa, hata ni Yesu. Ni Yesu. Yesu mbebe kwa shingo. Unajua kuna watu wengine hata mimi nashindwa kwani wanakula ugali na miwa. Unawezaje kusema leo mimi niende nichukue bao, niambie mtu anichokee aweke mapua, aweke macho, alafu aniseme hata ni Yesu. Yesu ni bao.
Yesu anaweza kuwa bao. Hiyo ni sanamu, lakini wamekubali kwa sababu walitoa amri ya Mungu yenye imekataza sanamu. Sasa ile ilikuwa amri ya tatu, ikaja ndio ya pili. Ile ilikuwa ya nne, ikawa ndio ya tatu. Sasa soma.
Amri ya tatu, iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Aha. Ndiyo.
Katika Agano la Kale, Mungu alitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika.
Katika Agano la Kale. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Alivyo. Tupe habari.
Siku
Hey.
ya saba ilikuwa ni siku maalumu ya mwanadamu sali na kumwabudu Mungu.
Hey. Kufanyaje? Maliza.
Katika Agano Jipya, siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
Katika Agano Jipya ikawa, unasikia hiyo ni katekisimu imesema kwamba siku ya Mungu ilibadilishwa kutoka Sabato hadi Jumapili. Si Biblia imesema? Mimi niko na challenge kwa watu wa Jumapili. Naomba andiko moja. Siku ya Mungu ilibadilishwa ikawa Jumapili. Kujeni mtoe kunyesha mvua ya makuguru. Sasa kwa sababu ni katekisimu imesema ya kwamba siku ya Mungu ilibadilishwa, wao ndio walibadilisha, na historia haidanganyagi. Unajua historia leo, wana historia wakiandika first president of Kenya watasema ni nani? Watasema ni Mzee Jomo Kenyatta. Ni ukweli ni uongo? Ni ukweli. Wana historia hawana dini, wanaandika kitu vile kilienda. Sasa tuchukue historia tuwaulize, siku hii ya Sunday mwenye aliiweka iwe ni siku ya Mungu na ni ya ibada ni nani? Chukua history, soma kwa ngozi. Leta hii kitabu kwanza nikishika na mkono. Hiki hata kwa milioni sikupi. Ni mzee lakini hata kwa milioni sikupi. Sababu wakati walipojua itafungua watu macho, wamemaliza kabisa kabisa kwa duka, huwezi pata. Hii mimi naikinga kama vile ninaweza kinga milioni yangu iko kwa account hii. Sababu hii, hebu shika sasa, ifungue ukurasa wa 225. Ituambie kabisa pale Biblia ilisema Roma na kanisa, Roma na kanisa, Roma na dini. Sasa, ukurasa wa 225 soma. Alafu chukue Qur'ani. Hata Qur'ani yenyewe inajua Sabato ni Jumamosi. Hakuna kitabu chochote cha dini, Biblia gani ama gani, inasemaga Sabato ni Sunday. Sunday ni ya yule mwanamke. Andũ othe mathiaga kanitha Sunday nĩ kũnyua manyuĩte muma wa mũtumia ũyũ. Wote wanaenda kanisa Sunday ni walevi, wamekunywa mvinyo wa huyu mwanamke. Na huyu mwanamke ndiye mwenye corona, na corona ameleta kwa sababu anataka kupitisha Sunday iwe ni sheria, inaitwa Sunday law. Ndiyo corona imekuja, uchumi uanguke, wote wainame, waitwe kwa mkutano ule, na isemekane siku moja tu ya kuabudu ndio itawekwa, na itawekwa Sunday law, na watu watalazimishwa kufanya ibada yao Sunday, na Yesu atarudi. Ũguo nĩguo kũrĩ, ũrũge igũrũ we. Hiyo ndio ukweli. Waruke juu waanguke chini. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Na ndio unaona wameleta corona. Corona imeletwa, wewe ni waulize, kati ya kuzuia corona isiingie na kusema corona iingie ndio tufungiwe tusiende mahali, ni gani rahisi? Mlikosaje kutusaidia corona isiingie Kenya, mkakubali iingie ndio mtufungie tusitoke kwa nyumba ama yani corona ni kitu cha kuangusha uchumi. Usifikirie corona hii itabakisha uchumi wa ulimwengu. Na kwa sababu ulimwengu mzima umehusishwa na uchumi wao utaanguka, watakuja wawete mkutano mmoja wa Umoja wa Mataifa, na kupitia kwa korona hiyo lazima ibada ya mwanamke huyu ifuatwe. Ndio nasikia ndani kanisani, lakini ni sali moja, misa ya huyo. Hiyo ndio mtatumia misa. Si wao wanatosheka? Sasa wewe niambie saa hii, ni kanisa gani ambaye inaweza kutoshwa na lisali moja kama si hii? Sasa leo uamuzi ambao umeamriwa ni lisali moja, misa ndio mtafanya. Haya, soma history.
Inasema, the church and the Roman emperors.
The church at the Roman Emperors
Remained the official residence of the Pope
remain the official residence of the Pope
until 14th century.
until the 14th century.
Constantine also declared Sunday a public holiday, a day of rest for the service of God.
Constantine also declared, hey, ndio four anaitwa nani?
Constantine,
Ndiye alideclare Sunday iwe public, a day of service of Constantine.
holiday, God.
Kupitia kwa hilo kanisa ndio aliweka Sunday iwe siku ya ibada. Mtu wote uthiaga kanitha Sunday, mtu yoyote anaenda kanitha Sunday anafanya kazi Jumamosi, akiingia mbinguni, Biblia hizi ya Mungu. Na kama wataingia watu wote wasinifu, watu wote wauaji watakuwa mbinguni pia. Maana kanisa hili lilisaidia kukanyaga amri ya Mungu ya nne. Watu wanaikanyaga na ukiwaambia wanasema siku ni siku tu. Wakati Mungu alikuwa anasema siku ya Sabato usifanye kazi, alikuwa mjinga? Ndio wewe ukija useme ya kwamba siku ni siku. Wewe na Mungu sasa nani mkweli? Hawa ndio waliweka Sunday. Alafu wale ambao wanasema siku ni siku, kwa nini hamjageuza Sunday muendage Monday kama siku ni siku? Sunday ni sheria, lakini ya nani? Ya kanisa ya Catholic. Na kama si sheria ya uzeni muendage Tuesday tuone. Nyinyi watu mnaenda kanisa Saturday, nyinyi mnafuata sheria ya Mungu. Na nyinyi wa Sunday mnafuata nani? Hiyo Sunday ni sheria ya nani? Si afadhali sisi ya Mungu kuliko nyinyi ya mtu. Na kama si sheria, nawaambia mgeuze kuanzia leo. Mseme kanisa mtakuwa mnaenda Sunday, mtaenda Monday, tuone. Sasa kupitia kwa sheria hiyo, watu wote ambao ni wa Sunday ni mdomo tu anapiga. Yeye ni Waprotestanti, sisi ni Waprotestanti, Waprotestanti ngapi? Unawezaje kusema umeprotest na tena ukachukua siku yake? Na ndio Biblia ikasema huyu anaitwa mama wa makahaba. Tunauliza Mungu sasa, Mungu, kwa nini mwanamke anakuwa kahaba? Ezekieli 16:32.
Inasema
Kwa nini mwanamke anakuwa kahaba? Ndio kanisa hili lilikuwa kahaba, lilifanya nini? Soma.
16:32.
Hey.
Biblia inasema hivi, inasema mke
Inasema nini? Hey. Mke wa mtu.
wa mtu azinie akaribishaye wageni badala ya mumewe.
Ehe. Ndio. Badala kumbe mwanamke ambaye anazini, soma chini tusikie kama atakuwa kahaba.
Inasema hivi, watu huwapa makahaba wote zawadi.
Hey. Nini? Kumbe mwanamke azinie anayechukua mtu mwingine badala ya mumewe ndiye anakuwa nani?
Kahaba.
Mwanamke akitoka nje ya ndoa anakuwa kahaba. Sasa kanisa limeolewa na nani? Na Kristo. Wakati kanisa linatoka nje, linachukua mafundisho nje, linaleta, limetoka nje ya ndoa. Saa hii nyinyi mkiulizwa, najua tunangojea Yesu azaliwe Disemba. Mkiulizwa na mtu mwenye akili zake, mko na andiko moja Yesu alizaliwa Disemba, mnalo? Na kama hamuna, mlijuaje? Mlitolewa tu nje, mkaletewa. Yesu alizaliwa Disemba, na tena hazaliwi mchana, anazaliwa kwa usiku. Watoto wanataka walale, wanasema silale. Yesu bado hajazaliwa, watoto. Watoto Yesu, kwa nini azaliwe saa 1 asubuhi? Ni nini kinazuia asizaliwe asubuhi? Kwa nini azaliwe tu usiku saa 6? Mambo ya Mungu ni ya usiku, jameni. Kwanza Biblia inasema siku ya Mungu inaishaga jioni. Jioni jua likitua hivyo, siku ya Mungu imeisha. Na nyinyi ndio saa hiyo ndio mko nje, ati mnaenda kuzaa Yesu. Wakati watu wa Mungu wamelala, mko nje. Ndio yule mama yenu. Ndio huyo hapo. Huyo ndio siku yake inaanzaga saa 6. Ndio huyo. Lakini ya Mungu wa mbinguni inaanzaga jioni, jua likitua. Hakuna mtu wa Mungu, na ndio Biblia inasema watu wa Mungu ni wa nuru, wanaenda wakati kuna mchana. Huwezi kupata watu wa Mungu usiku, hata ni Yesu wanaenda kuzaa. Huwezi. Baadaye ati wanaenda kuruka mwaka. Wanaenda wanahesabu saa 5 na 40 na 59.
Ikifika saa 6 anasema pwa ime. Wakati watu wa Mungu waliruka mwaka kitambo na wakalala. Watu wa huyu mwanamke wako usiku nje. Wanangojea irukwe. Nauliza Mungu, ni kweli? Ni kweli siku yako inaanza jioni? Walawi 23:32. Ndio hiyo andiko.
Inasema 23:32, kitabu ni cha Walawi.
Ehe. Inasema nini?
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda, siku ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni,
Twende. Ehe. Maliza. Wakati wa jioni, tangu jioni. Kumbe siku ya Mungu inaanza lini?
jioni, jioni.
Inaisha lini? Lakini nyinyi wa ule mwanamke ni usiku saa 6 ndio mnaenda kuruka mwaka. Kama hamutatoka hapo hapo, wachani niwaambie, tayari mshapokea chapa yake. Yesu kuja jikoni ndio inawagoja, na sio kula chips, ni kuchomwa. Watu wote waliokataa ukweli wakakubali porojo. Sasa ninaingia sehemu ingine. Mwanamke huyu ana kitu moja kinaitwa 666. Hebu nisaidie Ufunuo 13 mstari wa 17.
Inasema 13:17, kitabu ni cha Ufunuo.
Nasemaje? Ehe.
Biblia inasema hivi, tena kwamba mtu awe yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Ndio. Asiweze. Twende. Yaani twende. Nipe habari.
Hapo ndipo penye hekima.
Yeye na
Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
kwa nini? Hey. Na hesabu yake ni ngapi? 60. Haya, fikirieni, sikilizeni hapa. Si nimewaambia korona imeletwa ndio ipitishe sheria yao. Sasa hiyo sheria yao watakayepitisha ndio itakuwa imewasababisha watu kupokea hiyo chapa. Lakini Mungu ametuambia kama tuko na akili tutaweza kufanya hesabu yake, maana jibu lake linakuwaga 666. Sasa nataka nikufanyie hiyo 66 kwa njia mbili. Njia ya kwanza nitakufanyia ni kwa sababu Danieli alisema, hebu nipe Danieli 7:25. Danieli alisema atabadilisha majira na akasema atabadilisha sheria ya Mungu, na tayari tushaona sheria ya Mungu amebadilisha. Badala muende kanisani Saturday, mnaendaga Sunday kwa sababu alibadilisha. Na badala mkubali Mungu, mkakubali yeye. Na saa hii ukiwaita watu hapa wataanza kubishana, sisi hatufuati sheria, sisi ni watu wa neema. Simuendaga mkaibe kwa ile duka, maana mfutagi sheria. Si sheria sema usiibe, endeni mkaibe, mfutagi. Ama muende mkazini, nyinyi hamna sheria. Sisi hatutaki sheria, sisi ni watu wa neema. Sasa neema inakusaidiaga kuvunja sheria ya Mungu. Hiyo ni neema gani? Na sasa kama ni hiyo neema inawasaidiaga ya kwamba mvunje, msivunje tu ya 4, vunjeni hata ya 5 na ya 6. Kwa nini mnavunjaga tu ya 4 na hiyo neema yenu? Si unaona watu vile wamechanganyikiwa? Sasa soma andiko.
Danieli 7:25, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Ehe. Atanena maneno kinyume chake aliye juu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
naye ataazimu kubadili majira na sheria, majira na sheria.
Kumbe atabadilisha nini? Oh, anabadilisha masaa na abadilishe sheria. Lakini katika hali yake hesabu yake inakuwaga 6 6 akifanya mambo yake. Na ndio naona enda kwa internet uangalie kiongozi wa ile kanisa akifanya namna hii hivi. Sasa unataka kuniambia ni goggles anakuwaga anavaa hivi? Ni goggles anavaa. Sasa nataka nikuonyeshe namba yake ni 66. Kitu ya kwanza Biblia imesema atabadili majira. Akabadili majira kutoka saa 12 ya jioni ama jua likitua, akaweka saa 6, akaweka 6 hapo. Ya pili akaja, hawa watu wote unaona hapa, akawafanya wajiga na wakakubali kuwa wajiga. Kwa nini? Aliwaambia saa yao ikiandika moja Wasemaga ni saa 7. Wapi mlienda shule mkaambiwa moja ni 7? Kama wewe si mjinga. Na kama moja ni 7, ukiambiwa 1 plus 1 usisemaga ni 2, semaga ni 14.
14.
Sasa kwa sababu Mungu amesema tufanye hesabu, naomba uchukue kalamu na karatasi kwa akili yako, na kama uko nako uandike. Tufanye hesabu. Hesabu yetu iko dash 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 equals 6 mwisho. Dash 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 equals 6. Kwa hivyo hakuna hesabu hii, tufanye vyovyote tutafanya kwa masaa, bora tupate 6 pale mwisho. Tuanzie moja. Mungu yeye saa yake ikiandika moja hivyo anasemaga ni 1. Lakini huyu mwanamke anasemaga 7. Kwa hivyo moja ni ya Mungu, 7 ni yake. Katikati ya 1 na hiyo 7 weka minus equals.
6.
Mungu anasema 2, huyu mwanamke anasema 8. Sasa katikati ya 2 na 8 weka minus.
6.
Mungu anasema 3, yeye anasema 9. Katikati ya 3 na 9 weka minus.
6.
Mungu anasema 4, yeye anasema 10. Katikati ya 4 na 10 weka minus.
6.
Mungu anasema 5, yeye anasema 11. 5 saa 11 weka minus.
6.
Mungu akisema saa 6, yeye anasema saa 12. Kati ya 6 na 12 weka minus 6.
6.
Kwa hivyo akabadilisha masaa na akaweka 6 6 6. Na kubadilisha masaa ilibidi abadilishe ibada zote za Mungu. Sasa watu wanafuata feki badala ya original. Sabato feki ndio mko nayo na mnajivunia, lakini ile original hamtaki, wala wale wanawahubiria mnawafanya kuwa adui. Kuna jamaa fulani alikuwa Germany, akanipigia simu wakati alipopata ninafanya mkutano wa Isiri. Nilikuwa ninafanya na Waislamu debate ambayo ilikuwa inasema kati ya Waislamu na Wakristo nani wameahidiwa uzima wa milele. Kwa hivyo tulikuwa tunafanya Isiri na wasomi wa Kiislamu. Kwa hivyo nikaweka ile video yangu nikaiweka kwenye mtandao. Ikawa watu wameipenda sana, ilikuwa na views kama 300,000. Sasa jamaa fulani akaamka asubuhi akanipigia simu kwa WhatsApp, ako Germany. Akaniambia, jameni, ile injili nimeona umehubiri, imenipendeza sana. Nikamwambia ubarikiwe sana. Aha. Akaniambia mimi nimeamua kila kitu ambacho unahitaji kwa ajili ya kuhubiri niko tayari kukupea. Nikamwambia nataka kamera, nikamwambia nataka mitabu mzuri, nikamhesabia. Akaniambia zikakuja 200,000. Akaniambia ninatuma, sijui ikifika tarehe mwezi wa ngapi, sijui wa ngapi nitatuma, taenda kuchukua. Jamaa tukawa tunaongea. Siku hii alisikia nimefundisha mada ya Sabato tu hivyo. Kaka wa leo hajawahi shika simu yangu. Paka wa leo. Yaani alinifanya adui kwa ajili ya hiyo mada. Hata saa hii vile nahubiri hapa, ninajua sio wote wanafurahia. Kuna wengine wanasema sasa huyu anadanganya watu. Sasa mimi ninataka nimalizie hivi. Nataka nisome Qur'an. Chukua Qur'an. Wewe Qur'ani, maana Waislamu wote wako hapa. Na kama kuna Muislamu ana changamoto yangu ya kunichallenge ya kuje. Kuna kiti ambayo ilikuwa ile kiti kingine ilikuwa hapa. Kiti weka baribari kidogo hapa. Mwenye ambaye anaweza kunichallenge ni Muislamu ama ni nani aje. Sasa sikia. Qur'ani imeandikwa Biblia ikiwa tayari ishaandikwa. Kwa hivyo ndani ya Biblia hautapata jina Qur'ani, maana Biblia haijui Qur'ani, maana iliandikwa kama Qur'ani hakuna. Lakini ndani ya Qur'ani utapata jina Biblia. Kwa nini? Qur'ani iliandikwa ikaipata Biblia. Nisaidie Qur'ani 19:47. 29:47. Kwanza ninataka nitoe jina Biblia kwenye Qur'ani, baruani. 29:47.
Kwa hivyo leo Muislamu yoyote ambaye ako hapa anahitajika akubali Biblia sababu inatajwa na Qur'an. Asoma.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha
Ndio. Oh, kumbe Qur'ani inatabua nini?
Biblia
Na Biblia inasema Sabato ni siku gani?
Jumamosi
Sasa kama Qur'ani inatabua Biblia na Biblia inasema Sabato ni Jumamosi, wewe Qur'ani unasema Sabato ni lini? Nisaidie Qur'ani 763 Farisi.
760.
163 Farisi. Muislamu yoyote anaweza kunichallenge, kanyaga hapa. Kunyesha mvua ya makunguru.
Inasema hivi 763 Qur'ani inasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria
Unasemaje? Soma. Aha. Ulikuwa twende. Hey. Walikuwa wakifuja sheria ya nini?
ya Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu,
Aha. Wafanye. Kumbe kwa mujibu wa Qur'ani, Jumamosi ni sheria ya Mungu. Inasema Sabato wasifanye, Jumamosi wasifanye, wafanye.
kazi ibada tu.
Sasa kwa sababu imetaja Jumamosi, wacha tuulize hiyo hiyo Qur'ani. Ina maana Jumamosi ndiyo Sabato Qur'ani? Nisaidie Qur'ani 16:124.
16 inasema hivi katika 16:124.
124. Inasemaje? Inasemaje?
Haya, nimefika mahali hapo.
Ndio.
Inasema hivi,
Aha.
najadiliana
124.
16:100 inasema, hakika hakika siku ya Sabato Jumamosi, Jumamosi.
Ndio. Hakika. Ni lini? Kumbe Sabato ni lini? Hiyo ni kitabu gani?
Qur'ani
Basi funika. Qur'ani imesema Sabato ni Jumamosi. Haya, chukua Biblia. Biblia na wewe unasema Sabato ni lini? Luka 23:52 hadi 54. Sabato ni Jumamosi, uruke juu anguke chini.
Luka 23 inasema hivi katika Luka 23:52 54
Inasemaje? Alafu mtu mwenye anajua Kiingereza akuja hapa. Ehe. Alifungulie hii. Nani anajua Kiingereza alifungulie hiyo? Hiyo Luka, usikuja soma. Wachilia hapo. Fungua hii ya Kiingereza hii. Hiyo hiyo Luka 23:54. Ha, soma hiyo.
inasema hivi 23 inasema, akashusha
Anza 23. Ndio. Anza 52.
mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Alikwenda. Tunapewa habari za mtu aliyeenda kwa Pilato. Alikada nini?
akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani,
Alafu aha. Twende. Huyu mtu alienda kwa Pilato, akaenda akachukua mwili wa Yesu, akaufuga sada na akaupeleka kaburini. Ehe.
ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Twende.
Na siku ile
Siku hiyo huyo mtu alienda kuweka mwili wa Yesu kaburini,
ilikuwa siku ya maandalio,
ilikuwa siku inaitwa ya maandalio.
na Sabato ikaanza kuingia.
Kumbe ile siku Yesu aliingia kaburini ilikuwa inaitwa maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Kwa hivyo ukijua siku Yesu alikufa, hiyo siku ingine iko hapo mbele. Kama unaiita madasi wewe, hiyo ndio Sabato. Kama unaiita mboga, hiyo ndio Sabato. Sasa tunauliza, sababu Biblia imesema ya kwamba Yesu alikufa siku ya maandalio na Sabato ndio iliyofuata. Biblia ingine itatusaidia siku ya maandalio ni gani? Soma hiyo Luka 23:54 kwa hiyo ya Kiingereza.
23:52 54 nasema hivi: This was done late on Friday afternoon, the day of preparation for the Sabbath.
54. Ndio. Ehe. Ndio. 4. Kumbe Friday inaitwa siku ya maandalio ya saba.
Maandalio Sabato,
Kwa hivyo tukiwa Friday tunafuata saba.
tunafuata Sabato.
Sasa mbele ya Friday, hiyo siku ingine iko hapo mbele, unaitagaje? Unaitaga Jumamosi. Jumamosi ndiyo Sabato ya Mungu kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani. Uanguke chini, uaruke juu, hiyo ndiyo kweli. Kama una swali kanyaga hapo. Na mimi niko na challenge kwa watu wa Sunday. Mtu yoyote ambaye anaenda kanisani Sunday, ninaomba anipe andiko moja. Sabato ya Mungu ilibadilishwa kutoka Saturday ikaja Sunday. Naomba hilo andiko. Naomba, si mko hapa nyote, na najua kwamba 80% ya watu wanaonisikiliza hapa najua ni wasali. Leteni hiyo.
Na kama hamna, mnafanyaga nini? Mnaenda kwa nini? Kwenda kanisani Sunday si dhambi. Dhambi ni wale watu wanafanyaga kazi Jumamosi. Kwa nini? 31:15 Kutoka. Mtu yeyote anafanyaga kazi Jumamosi, ukimpata biguni ujue ni njia umepotea. Ndakwira ma, na hakuna mhubiri atasema hiyo. Wengine watakuhubiria tu neema neema. Unajua kuna amani, kuna amani. Hakuna amani. Na ndio naona hata hii corona inakuja kupigana na ibada ya Mungu. Vita ya shetani si kitu kingine, ni ibada tu. Shetani anataka ibada, Mungu anataka ibada. Sasa siku ya Mungu ya ibada, shetani akaleta yake. Unafikiri shetani ataleta siku ya ibada awaambie endeni mkazini huko? Si analeta siku ya ibada anawaambia nyinyi endeni mkaibe, mtoe zaka na mko kwangu tu. Hiyo ndio shida. Soma andiko.
Inasema kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Twende. Ehe. Twende. Twende.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake, hakika yake atauawa.
Hey. Atafanywaje? Hey. Hey. Kama hilo andiko ni la kweli, ndio mimi nalitumia. Wale wanafanyaga kazi sabato ya Mungu wanagojea kifo. Sasa kwa sababu watu hawa wa Jumapili ni watu wa Mungu, elewa, watu wote wanaandaa kanisa Jumapili ni watu wa Mungu kabisa, na kwa sababu ni watu wa Mungu kabisa, Mungu atafanyaje kabla hajaleta hukumu yake? Ufunuo 18 mstari wa 4. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu.
Inasema 18:4, kitabu ni cha Ufunuo.
Ndiyo.
Kisha nikasikia sauti nyingine
Nikasikia sauti nyingine,
kutoka mbinguni ikisema,
na ndiyo hii ambayo mnaisikia leo. Inasemaje?
tokeni kwake, tokeni kwake, tokeni kwake, enyi watu wangu.
Ati nini? Ati nini? Nani? Unaona, Mungu anawaita mtoke kwa huyu mtu huyu, huyu mwanamke huyu, huyu Babeli mkubwa huyu, huyu mama wa makahaba huyu. Mungu anawaita tokeni kwake. Kuna mtu yeyote aliye na swali ya kuniuliza? Kwi mundu wothe wina kiuria gia kunjuria, ndirenda kurikia. Nataka kumaliza. Kama kuna mtu ana swali, kuja uliza swali yako tumalizie. Wewe ni Muislamu una swali, njoo uliza. Hakuna Muislamu yoyote ako kwenye njia ya Mungu. Waislamu niweze kuomba na yeye. Anasema ya kwamba kwa mujibu wa mahubiri ambayo nimesikia, kwa kweli ninahitaji kufanya badiliko ya maisha yangu. Kwa kweli ninahitajika nifanye matengenezo, lakini kwangu mimi siwezi, lakini Mungu akiingilia ndani itawezekana. Kama kuna mtu kama huyo, ninataka niweze kuomba naye. Chukua mkono juu namna hii. Mtu yeyote anasema mimi naomba niweze kufanya badiliko, nimesikia ukweli ulio mweupe, ukweli ulionyooka, na sasa nitaufuata ukweli huo na nitakuwa mwaminifu. Chukua mkono juu namna hii. Mungu anasema watakaonikiri mbele ya watu, na mimi ndio nitawakiri mbele ya Baba yangu. Ukija kuna mahali ambapo tunakutana katika hapa Lions Club, ukiteremka na hiyo barabara kuna mahali kunaitwa Melvin John, skulu ya Melvin John. Kuna barabara imeteremka huko chini, hivyo hapo Melvin John kuna kabarabara kameteremka. Ploti ya pili kutoka pale unapofika, ukifika utapata kuna gate imefika kule mbele, haifunguliwi. Pande ya chini kuna nyumba ya ghorofa na pande ya pili kuna gate ya blue. Hapo ndani kila Jumamosi tuna mafundisho kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tutaomba Mungu atusaidie haya maneno ambayo yako yaondoke, alafu tuungane hapo tuweze kujifundisha na ili tujiandae kwa ajili ya kuja kwa Bwana mara ya pili. Chukua mkono wako tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru mfalme wa amani kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa upendo mwingi juu yetu, ukamtoa mwanao Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili ya ukombozi wetu. Ni kwa ajili ya neema zako Bwana ndiyo tunaishi, ni kwa ajili ya neema zako Bwana ndiyo tuko na tumaini la wokovu ulio ndani ya Kristo Yesu. Wakati wa leo, masaa haya, Bwana umeongoza watumishi wako, wameweza kunena kwa ujasiri katika sehemu hii ya Nakuru. Bwana, watu wengi wameguzwa, neno lako limeweza kuwafanyia badiliko, Wakauliza, kwa sasa tutafanyaje? Bwana, neno lako linasema watakaokubali wewe ndiye mwana wa Mungu na wakubali kufuata nyayo zako, Bwana utamuokoa na umemwandalia uzima wa milele wa ujapo mara ya pili. Ninawakabidhi mikononi mwako wale ambao wamechukua hatua ya imani, ambao Bwana wamesema wanataka kurejea kwako. Wamesikia ukweli ulionyooka, wameahidi ya kwamba wataufuata na hawatarudi nyuma. Bwana wawezeshe kupitia kwa Yesu Kristo mwanao. Bwana wawezeshe kupitia kwa Roho Mtakatifu uliyetuachia. Ninajua kama mtumishi wako ambaye anaishi katika ulimwengu huu, ya kwamba ulimwengu huu kuna shida na matatizo, kuna magonjwa na kuna shida mbalimbali. Wengine hawana za cha kukula, wengine hawana cha kuvaa, lakini Bwana wewe ndiye utakayetukirimia tukikutegemea. Bwana unasema ya kwamba utatupea chochote ambacho tunachohitaji. Ninawaombea ya kwamba kama wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, kupitia kwa kupigwa kwako Yesu Kristo ulisema ya kwamba tunapona. Ninatangaza uponyaji kupitia kwa jina la Yesu Kristo, waweze kupokea uponyaji. Kama wako na wapendwa wao waliolazwa kwenye vitanda mahospitalini, Bwana tunatangaza uponyaji uweze kuwafikia waliolala kwenye vitanda za mahospitali kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna wale ambao wako katika sehemu hii lakini hawana amani ndani ya mioyo yao kwa sababu ya shida mbalimbali zimewakumba katika ulimwengu huu tunaoishi, Bwana ninatangaza kufunguliwa kwao. Bwana ninatangaza mibaraka juu yao, ili Bwana jina lako liweze kutukuzwa. Ninawaombea pamoja na familia zao, ninawaombea pamoja na nyumba zao. Bwana ukombozi wako uweze kuingia ndani yao, wakati ambapo unapoandaa watakao kulaki mawinguni, waliokubali ukweli ule uliouandika ndani ya kitabu chako kitukufu, ndani ya kitabu chako kitakatifu. Bwana ninaomba uweze kuandaa kwa pamoja. Yesu Kristo ambaye unaishi, ambaye uko hai, ambaye unatutazama tukiwa tumekusanyika katika sehemu hii, tuna korona inayotusumbua. Bwana tunaomba utuhurumie, utuondolee na utupe nafasi nyingine ili tuweze kukuabudu kwa roho na kweli. Bwana wa mbingu, tunapoachana na wao tukielekea katika sehemu zingine, tunaomba uandamane pamoja na wao, uwabariki, uwainue. Zaidi ya mno, tunakataana na yule mwovu shetani, jamaa zake zote, mipango yake yote tunakataana nayo kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba uweze kuwabariki mpaka wakati tutakapoonana nao tena, na ni kupitia kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki, muweze kuwa na wakati mzuri. Shukrani. Bye bye.